Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wananchi wa kata ya Gitu, halmashauri ya wilaya ya Kilindi mkoani Tanga, wameishukuru serikali na shirika la World Vision Tanzania kwa kuwasaidia kupata huduma ya maji ambayo ilikuwa ni kero kubwa kwao. Wakizungumza kwenye ziara ya siku 2 ya ukaguzi wa miradi ya World Vision Tanzania katika eneo la Mgera, wamesema huchukua mpaka masaa 5 kufuata maji katika eneo la jirani la Kibirashi ambapo ni zaidi ya kilomita 14.
Karibu masaa 2 yanapotea ndio mtu aje ale. Kwa baiskeli ni masaa karibu 3. Lakini baada ya kuupata mradi huu wa World Vision, basi mimi nasema nashukuru kwa sababu mpaka sasa hivi kuchukua maji Kibirashi tena ni mtu mmoja mmoja, natusaidia na yamepunguza ile misafara ya kwenda kuchota maji kilomita 14. Kwa hiyo kwa hilo naweza kusema kabisa kwamba tatizo la maji kwa sasa Gitu, nashukuru.
Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Kilindi Gratian Makota amekiri kuwepo tatizo la maji katika eneo hilo na kueleza mipango yao ya utatuzi wa kero hiyo kama anavyofafanua.
Upande wa maji kwanza tunashukuru serikali wana mpango, kwa sababu kule Gitu kuna kempu ya kwa ajili ya bomba la mafuta na kuna mpango serikali wanataka wapeleke maji ya kuhudumia kwenye ile kempu. Kwa hiyo kama ikipeleka maji kwa ajili ya kempu ya watu wanaoishi kwa ajili ya bomba la mafuta, na wananchi nao watafaidika, wananchi wa Gitu na maeneo ya jirani. Hapa kulikuwa kuna karibu umbali wa kilomita 14 watu wanatembea kwa ajili ya kwenda kupata maji na wanatembea na baiskeli. Unakuta mtu anatumia masaa 5, masaa mangapi anaenda kuchukua dumu. Lakini kuna kipindi maji yalikuwa yanakuwa shida mpaka inafika kwa shilingi 1500 kwa dumu moja. Lakini tunawashukuru World Vision wametuchimbia kisima kizuri, maji yanapatikana ya kutosha. Kwa hiyo wananchi sasa hivi katika kijiji cha Gitu wanapata maji.
Mkuu wa wilaya ya Kilindi Sauda Mtondoo amesema juhudi zaidi zinafanywa na serikali kuhakikisha kero ya maji inapunguzwa na kumtua mama ndoo kichwani ili aweze kuhudumia familia.
Na nakumbuka tulikuja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akatoa ahadi ya 600,000, ameshatoa 300,000. Sasa 300,000 muongezee hiyo, mtafute hata kajenereta kadogo ambako katasaidia kuweza kusukuma maji kipindi cha mvua na kipindi ambacho jua linakuwa halina nguvu sana, ili wananchi wasiweze kukosa huduma hii. Ninyi kama wadau mmesaidia katika hilo, tunawashukuru sana. Muendelee na moyo huo, lakini mmemtua ndoo mama kichwani. Tunaamini kabisa bado maeneo yapo mengi ambayo yana changamoto ya maji, mtaendelea kutuunga mkono. Tunawashukuru sana.
Mratibu wa World Vision Mgera Shukrani Dickson amesema katika eneo hilo kuna changamoto kubwa ya watoto kutojua kusoma na kuandika, hivyo wanaendeleza utaratibu wa makambi ili kupunguza changamoto hiyo ya watoto wasiojua kusoma na kuandika.
Changamoto kubwa ambayo tunaipata kwa tarafa ya Mgera ni watoto kutokujua kusoma na kuandika. Na kata hii ya Kibirashi kwa mwaka huu tumejenga makambi 8 ambayo yote yanafanya kazi moja kama alivyokuwa ameeleza mwezeshaji wangu. Kwa hiyo kila mwaka tunawafundisha walimu wa makambi. Kwa hiyo changamoto ya kukosekana kwa walimu wa makambi tumeichukua na tunalifanyia kazi.
Ni ziara ya mkuu wa wilaya ya Kilindi Mheshimiwa Sauda Mtondoo ambayo imeratibiwa na shirika lisilo la kiserikali la World Vision, na dhumuni kubwa ni kukagua miradi ya maendeleo ambayo imeratibiwa na shirika hili. Nikiripoti kutoka wilayani Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.